I'm sorry, Kesha.
Halo. Vipi? Mimi nilikwambia bana, wewe mzigo lazima utafika salama. Wewe ulikuwa na wasiwasi sana. Lakini mama amekwenda vizuri eh? Okay. Sasa jiandae, kuna mzigo mwingine naandaa, wakati wote utakuja kule. Okay. Haina shida, yaani wewe usio na wasiwasi na mimi. Mimi biashara zangu wewe mwenyewe unazifahamu. Hazina, yaani huwa hazina shaka ndani yake. Yaani mimi nikifanya biashara huwa ni ya uhakika, wala usio na wasiwasi. Lazima unielewe. Okay. Basi wewe fanya maandalizi, wakati wote kuna mzigo mwingine utaingia. Okay. Sawa. Haina shida, haina shida. Yaani wewe usio na wasiwasi na mimi. Biashara zangu huwa ni za uhakika. Basi okay, haina shida. Je, simu yako ni Eh, bana vipi? Imekuwaje? Lakini wewe si ndio ulienda na wewe bwana? Lakini mimi si nishakueleza tangu mwanzo, lazima uwe kumuona yule bwana pale kwanza kabla mzigo haujafika. Sasa imekuwaje? Mkubwa wao? Ina maana hamkuwa mmeongea naye tangu mapema? Sawa, sasa ni hivi. Naomba muongee na yule bwana mkubwa wao, muyamalize. Mimi nataka mzigo wangu uvuke salama. Sitaki majadiliano mengine zaidi ya hapo. Umenielewa? Ehe. Na ulikuwa unasemaje?
Tulikuwa tumefuatilia na tumepata nyanja zote za yule bwana. Anatoa pesa benki saa 6 mchana na anapeleka kwenye ujenzi. Sasa tulikuwa tunahitaji usafiri kwa ajili ya kwenda kufanya tukio.
Usafiri haina shida, mtachukua ile Noah. Lakini nataka kazi iende vizuri, sitaki bla bla.
Kila kitu kiko sawa mzee.
Wini, utadrive ile gari, sawa? Alafu Saga utasimamia hiyo operation yote iende vizuri.
Ondoa shaka. Kila kitu kitakuwa sawa.
Tony, yeah. Kachukua zile silaha kwa ajili ya kazi. Lakini muwe makini sana.
Hamna tatizo.
Okay. Fanya.
Mimi nakubaliana na wewe, Vanessa.
Ndio.
Kwa sababu hawa watumiaji kama tutawaelimisha madhara ya madawa ya kulevya, wazi kwamba hata hawa wauzaji hawatakuwa na soko. Utajikuta nakwenda vizuri.
Hebu tujaribu kuangalia sehemu zote mbili, tuzuie huku na tuangalie yanakotoka kwenye mzizi wenyewe. Tuikomeshe kwenye mzizi, Madawa ya kulevya hataweza kuingia huko. Kwa hiyo nadhani yote tushirikiane kwa pamoja.
Ndio afande.
Pole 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 mwanangu, pole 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 baba.
Nini tena dereva?
Huyu mpuzi gani baba? Ngoja niende nje
Hebu mwangalie, hebu mwangalie.
Wewe mwanamke unatafuta nini wewe unazonga gari?
Fuck you.
Afande Brian, nimekuita. Nimepokea taarifa ya matukio mawili makubwa. La kwanza, watu wawili wamechomana visu kwenye baa. Na tukio lingine ni la watu la madawa ya kulevya kule mitaani. Ninatoa agizo kwako kwa sababu wewe Afande Brian ndio uliyekabidhiwa lile faili la madawa ya kulevya. G2 watashughulika na hizo kesi, lakini wewe shughulika na lile swala la madawa ya kulevya. Kila jambo liwe limekamilika. Sitaki kusikia udhaifu, nataka ufanye kwa ujasiri. Naomba uaminifu na utekelezaji wenye bidii na matokeo yaliyothabiti. Tumekuamini na tumekukabidhi, tunajua tutapata matokeo mazuri. Nakutakia kazi njema na kila la heri.
Mwanangu, unajua nini? Mimi nasubiri ile siku mwanangu.
Naona kama nipo East. Yaani issue zote yani nikishika hivi.
Oya, macho yangu kama yana tinted vile, kuna duboisha linanyatia pale pale.
Ngoja nitafute stone yani nilioneshe kazi, si unajua.
Stimu mwanangu, anakuzingua tu stimu.
Tulia, tulia, tulia. Tulia.
Macho yangu hayana tinted.
Zenu wadogo zangu, unajua maisha sasa hivi ni magumu. Hivi mnajua madhara ya madawa ya kulevya lakini? Ha? Hamjui madhara yake, si ndio? Ni kwa nini watu wanawauzia wenyewe hawali? Ni kwa nini hawazipi familia zao? Ha? Kwa nini nyinyi mnatumia? Ha? Hamtambui kwamba madawa ya kulevya yana madhara? Hebu jiangalie afya yako. Huoni kama unaathirika? Eh? Tambueni nyinyi ndio taifa la kesho. Tunapoteza nguvu kazi. Eh? Ni kwa nini lakini? Mnapaswa kutambua ni kitu gani ambacho mnakifanya. Nyie bado. Eh? Serikali inawaangalia. Tunajitahidi kupiga vita masuala haya, lakini ndio kwanza vijana mnavuta. Eh? Bado sana nyie vijana. Mna muda wa kufanya kazi na sio kula madawa ya kulevya. Eh? Kwa sababu tukiangalia ni vijana wengi sana ambao wameingia kwenye hili janga. Tunajitahidi kulipiga vita lakini ndio kwanza linaongezeka. Eh? Mtizame mzungu anayekuuzia. Yeye kwa nini atumie? Si wana watoto kama nyinyi? Kwanza wanatakiwa watesti na wenyewe kwamba wampe mwanao aone kweli anamuasili au vipi. Matokeo yake vijana mnapaparikia. Sasa mimi nawaachieni.
Tuachie huru.
Na sitaki tena niwakute vijiweni mnavuta hayo madawa ya kulevya.
Maisha magumu. Maisha magumu
Unaweza kufanya kazi dogo. Eh?
Nashukuru.
Dogo unajiweza dogo. Sawa dogo?
Nashukuru.
Ya, unaweza ukafanya kazi na ukatoka. Mimi nachotaka sasa hivi muende mkawachukue wenzenu, muwakusanye. Mniambie ni sehemu gani ambapo mtakuwepo ili mimi niweze kuwapa ushauri juu ya madawa ya kulevya. Mimi hapa nataka mtakapotoka hapa niwape pesa kidogo ambayo mtaweza kuwakusanya vijana wenzenu ili tuweze kukaa tujue ni jinsi gani mimi nitawasaidia. Nataka niwape elimu juu ya madawa ya kulevya. Nahitaji kuliokoa janga hili.
Poa hapo tu mimi nimekuelewa. Nitafanya kazi uniambie. Ila solution la nini yani? Sababu pote mimi sina niko hivi yani, sawa. Mimi hapa mimi nina gamba zangu ndani za kutosha tu yani. Lakini kila sehemu nyinyi mnakaba, umeona? Sisi tumeweka magoli kitaani kule, sawa? Lakini nyinyi mnakaba. Tunaweka magoli migambo ya jiji wanakuzuia. Sisi tunafanya nini? Skuli mnatubania michongo ndo kama hii hapa. Tunaamua kujiajiri sisi wenyewe hamtaki. Sisi tufanye nini? Eh? Mimi magamba yako ndani ya kutosha yani. Umeona? Mimi sione hivi, mimi elimu imelala kichwani hapa basi tu. Magumasha serikali ya Tanzania imbovu. Umeona? Sasa sisi tunafanya.
Sikiza dogo. Kila jambo lina wakati wake. Naamini litakwisha. Sawa dogo?
Yaani poti mimi niko vizuri kinoma noma yani. Yaani mimi nasifikiria ni kama yani labda wewe mfano ulivyoingia jeshini umesaa, isingekuwa labda mchongo wa dingi yako ama ndugu yako fulani yani. Da, yani mimi kielimu mimi bora zamani yani. Yaani mimi hata unigusi si ajabu hata unigusi yani. Mimi na mimi serikali wako wengi yani wanigu. Mimi niko vizuri kinoma ni poti. Sema basi ndio hivyo mshatuvuruga mnatubania kila sehemu yani. So poa yani.
Nyie nendeni. Sawa dogo? Okay, nyie nendeni. Sawa? Pamoja sana dogo. Au sio? Jitahidini kukaa kwenye kimaisha. Sawa? Ya, mimi nitawasaidia.
Amkadoda.
Kado.
Kado.
Karo.
Kado.
Karo.
Kado.
Karo.
Kado.
Okay, I don't like it.
I like that.
Yeah. Yeah, I'm just thinking. I'm thinking about border of Somalia.
Ah, Somalia.
Yeah.
Ah, utaenda. Yes, nilikwambia utaenda.
Somalia
Hiyo lazima utimbe. Lazima utimbe.
Kontaa nipo.
Eh. Utaenda boda. Eh, poda poda fresh. Wote ipate au sio?
Kama nini? Uko na bam? Uko na bounce.
Twende zetu.
Mimi hapa naona mambo yashaharibika. Huu kichomi. Haiwezekani mtu apigwa riadha ya bila kutaka. Umeona? Ah, haiwezekani. Leo kula. Kula wapi? Kula wapi? Unaona? Hamna. Umeona?
Shit. Sam. Sam, umeshatocha madogo.
Yeah. Fala unaona kwa chaji sana wewe.
Wewe ndio mpumbavu ulikuwa mbele mshenzi wewe.
Fuck you.
Wewe kwa chacha vipi wewe?
Let's go.
Shenzi kabisa, una adabu kumbe wewe msese. Twende.
Mdogo nikimwona lazima ninyonye mama.
Hapo nipo na
Umeamua kutangaza ndoa. Tutaona utafika wapi na huyo Jefrida.
Picha huko. Kwa kwenye picha ni nani? Eh? Unataka niambie ni nani? Eh? Naomba uniambie ni nani? Eh? Ni kwa nini unaamua kunifanyia hivi? Eh? Nikupe nini wewe? Eh? Nani huyu? Sikiliza, naomba uniambie huyu ni nani? Huyu ni nani? Huwezi kuniambia uelewi. Huyu ni wewe? Eh? Eh? Hivi unanifanyia nini? Eh? Huyu ni nani ambaye yuko kwenye hizi picha? Naomba niambie. Ni nani? Eh? Ni kwa nini lakini? Huwezi kuniambia uelewi na wakati wewe umepiga naye picha. Huyu ni nani ambaye umepiga naye picha? Eh? Jefrida, ni nini ambacho umekosa kwangu mimi? Hivi kwa nini lakini? Eh? Ni kwa nini lakini unaamua kunichanganya mimi? Eh? Unajua ni mambo mangapi ambayo mimi nakufanyia wewe? Eh? Tambua mimi nakupenda sana, sawa? Lakini kwa kitendo ambacho unachonifanyia, sijakipenda. Sawa? Kwa nini unataka kunifanya mimi mtoto mdogo? Eh? Unajua ni jinsi gani mimi ninavyokupenda? Eh? Ni kwa nini unanifanyia masuala ya kiume? Eh? Nani huyu? Naomba niambie. Naomba niambie huyu ni nani? Sikiliza, nitakuua. Sawa? Eh? Kwa tabia ambazo unataka kuniletea. Eh? Jefrida, leo unaamua kuniletea mwanaume, si ndio? Eh? Huyu ni nani? Naomba niambie huyu ni nani? Eh? Jefrida. Jeff, nini ambacho umekosa kwangu? Mimi nakugharamikia kama mpenzi wangu. Eh? Unajua mimi na malengo gani kwako? Eh?